Swadakta. Mawaziri wa ulinzi wa nchi wanachama wa NATO wanakutana Brussels, Ubelgiji kujadili namna ya kujibu mashambulizi ya Russia nchini Ukraine. Kabla ya mkutano huo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema kwamba wameona vita vya Ukraine vikiendelea kuongezeka katika wiki za hivi karibuni, hali ikiendelea kuwa mbaya tangu vita hivyo vilipoanza mwezi Februari. Stoltenberg amesema kwamba Russia inaendelea kuongeza idadi ya wanajeshi katika vita hivyo na inajaribu kunyakua ardhi ya Ukraine kimabavu. Ameongezea kusema kwamba Russia imeongeza kuishambulia miji ya Ukraine kwa makombora kiholela huku ikitoa vitisho vya kutumia silaha za nyuklia. Mawaziri wa nchi wanachama wa NATO wanajadiliana namna muungano unavyoweza kuisaidia Ukraine na mfumo wa ulinzi wa anga ili kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya Russia. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema kwamba wataendelea kuongeza uwezo wa Ukraine kujilinda.
The whole world has seen yet again the cruelty of Putin's
Dunia nzima imeona uovu na ukatili wa rais wa Russia Vladimir Putin katika vita ambavyo aliamua kuvianzisha na kukataa kufuata kanuni za vita.
rooted in aggression and waged with deep contempt for the rules of war.
Mashambulizi ya makombora dhidi ya miji ya Ukraine yameua na kujeruhi raia wasio na hatia na kulenga mifumo bila maana yoyote ya kijeshi.
Russia's latest barrage against Ukraine's cities has again killed and wounded innocent civilians and put targets with no military purpose in the crosshair.
Lakini mashambulizi ya Russia yameongeza nguvu kwa watu wa Ukraine na kuzileta pamoja nchi zenye nia njema kutoka kila sehemu ya dunia.